Gilly Bonny Online TV.
Ilipopigwa marufuku ya vyama vya siasa, wote tulifungiwa.
Mm.
Una habari hiyo?
Lakini watu wanadai CCM walikuwa
Hata sisi Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunafanya mikutano ya ndani. Toka marufuku ile ilipotolewa, hakuna popote ambapo Chama cha Mapinduzi tulikiuka marufuku ile tukafanya mikutano ya nje, hata siku moja hakuna. Na mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mwanza au wa Dodoma, kama sikosei, Alhaji Adam Kimbisa au Sixbert, mmoja wapo nadhani Kimbisa, alipoongea na waandishi wa habari kuhusu tamko hili la mikutano ya hadhara, amelieleza vizuri. Sisi pia ni Kimbisa nafikiri, mzee wangu Alhaji Adam Kimbisa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dodoma, amelieleza vizuri kwamba sisi pia Chama cha Mapinduzi hii marufuku ilitugusa. Hatukufanya mikutano ya nje hata siku moja, tumefanya mikutano ya ndani. Swali lako linasema unaonaje tukikabiliana na moto? Hakuna moto. Moto ndio utakuwepo, lakini sasa hiki ni chama kikongwe. Sisi tuna miaka mingi toka 77. We are very strong party. Na kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye sio kukabiliana. Hakuna makabiliano. Tunakwenda kuelimishana, kuzungumza, na tutakuwa tunamaliza mikutano hii ya hadhara, tunakunywa kahawa, tunakunywa chai na hawa watu. Chama ambacho kimetekeleza yale ambayo mwandishi wa habari unayaona, haya niliyoyataja, chama ambacho serikali yake ya Chama cha Mapinduzi, si ndio, imejenga madarasa na mabweni na shule za walimu unazoziona. Chama ambacho kimejenga vituo vya afya, zahanati na hospitali unazoziona. Chama ambacho kimejenga barabara unazoziona. Chama kilicholeta bajeti ya kilimo ya bilioni 900 unayoiona. Na umeona juzi tangazo la vijana wanaokwenda kwenye kambi hizi kwa ajili ya kuongeza nini? Kuna tangazo linazunguka zuri tu, kupromote youth in agriculture, vijana katika kilimo. Chama ambacho sasa kimetoa ruzuku, subsidies za mbolea za mazao kwa wakulima wote wanaanza kuonja. Chama kilichofungua biashara zilizokuwa zimekufa nchi nzima, si ndio? Chama ambacho kimeruhusu mikutano ya hadhara, kinajenga demokrasia, kimekubali sheria ziko zinabadilishwa ikiwa ni ile ya tume ya uchaguzi. Chama kinachofufua mchakato wa katiba mpya. Chama ambacho miradi mikakati yote iliyoanzishwa huko nyuma kinaiendeleza na kuisimamia kwa nguvu zote, ikiwepo SGR, reli ya mwendo kasi mnaita Standard Gauge Railway, si ndio? Meli ya MV Mwanza, daraja la Kigongo Busisi. Chama ambacho bwawa la Mwalimu Nyerere kimelisimamia ili tupate umeme kwa ajili ya kuinvest kwenye viwanda. Chama kilichosimamia Royal Tour kinachoingiza mamilioni ya watalii ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama ambacho kinafanya mambo yote yale, kinaogopa moto wa nani? Chama chajiuza. Chama chajiuza. Chema. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi sisi hatuna shida na moto wa yeyote.
mm.
Sisi ya kwetu yako clear, tutayapeleka kwa wananchi, na hata inapokuja uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka kesho na uchaguzi mkuu 20, tayari ilani yetu tumeitekeleza tena na kupitiliza kadiri wananchi walivyotuagiza. Tutakachokwenda pale ni kuambia haya, tuambieni wapi
Mna hakika na hayo lakini
tuna uhakika, kwa sababu yapo, hatuongei kusadikika wala kufikirika. Watu walitaka kutokutuelewa hapa katikati. Kuna wakati tulitaka sisi wenyewe kuundaunda kutokutuelewa, lakini baadaye Nyerere aliwahi kutoa neno linaitwa tujisahihishe. Baadaye nadhani tuliona wanasema unabadilisha gia wapi? Hewani, angani, si ndio? Sasa hivi Chama cha Mapinduzi tuko vizuri na tuna uongozi sasa. Umeona uchaguzi wetu wa chama ulivyokuwa? Umefuatilia mpaka mwisho? Uliuona ulivyoendeshwa?
pale pale mmefanya vizuri,
Uliona hatukufanya vizuri, mwandishi wa habari?
mmefanya vizuri pale
Uliona uchaguzi wetu wa Chama cha Mapinduzi? Hiyo ni dalili tosha ya kutuonyesha. Na umeniuliza kwamba na miaka mingapi? Nikwambia miaka 40 mfululizo nikiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
kwenye siasa.
Na kwa hiyo uchaguzi wetu tuliomaliza juzi, na niwapongeze wote tena waliopita na viongozi tuliokuwa nao wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa, unakuonyesha kwamba hiki ni chama ambacho tunapokwenda kwenye majukwaa tunakwenda kupeta, tunakwenda kuonyesha watu ukweli na uhalisia na kuwasikiliza watu na maoni yao na kushirikiana na vyama hivi ambavyo hata mwenyewe Mheshimiwa Daktari Samia amesema sio vya upinzani. Mimi nawaitaga watani wetu wa jadi wengine ili tuone nchi linakwenda. Kwa hiyo Tunakwenda vizuri, tutakwenda na Tume Huru ya Uchaguzi, tutakwenda na katiba iliyo katiba hiyo, tutakwenda na mikutano ya hadhara iliyofunguliwa, na tutakwenda na bwawa lililojaa maji likileta megawati 2115 na mengine kama milioni. Hasa chama hicho kinaogopa moto wa nani bwana?
Sasa katika upande wa maendeleo pengine unaeleza CCM wanaweza wakajivunia kwamba wamefanya mengi makubwa.
Ndio.
Nafuatilia kidogo mambo ya siasa za Tanzania, Dr. Muchunguzi, na kwa bahati nzuri nilihudhuria mkutano wa waandishi wa habari dhidi ya viongozi wa vyama vya upinzani.
Ndio. Ndio.
Alikuwepo Mheshimiwa Selasini pale, makamu mwenyekiti NCCR Mageuzi.
Ndio.
Alikuwepo Profesa Ibrahim Lipumba, mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa alikuwepo pale.
Ndio. Naye mheshimu sana Mzee Lipumba, nampenda, namheshimu sana, na wenye viti wake wenzake wote wa vyama. Ndio.
Sasa kilichotokea pale walieleza wazi kwamba wapo baadhi ya wana CCM ambao hawajaridhika na uamuzi huu wa Rais Samia Suluhu Hassan kuruhusu mikutano, pengine wakihofia watasemwa katika maeneo ambayo ufisadi umefanyika au kuna fisadi mmoja atatajwa kwenye hiyo mikutano ya hadhara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna kwa kifupi nifupishe swali kwamba inasemekana kuna baadhi ya wana CCM waovu ambao hawajaridhishwa na uamuzi huu wa Rais Samia, wakihofia kwamba pengine nafasi zao zitakuwa hatarini zaidi au kukosolewa kwao kunaweza kukawanyima ubunge au uongozi na kadhalika. Hili lina ukweli kiasi gani?
Halina ukweli kwa sababu ninachofahamu mimi kwa sababu kama unavyofuatilia na mimi nafuatilia, na mimi nafuatilia sana. Najipa muda mwingi kufuatilia baadhi ya mambo. Ni kwamba moja, Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema,
Ndio.
tumelipokea hili. Mimi sio msemaji wa chama, nasemaga kila siku. Chama kinaye msemaji wake Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka, chama kinaye katibu mkuu wake Comrade Mheshimiwa Daniel Chongolo, tunaye mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na Mheshimiwa Rais wetu Amiri Jeshi Mkuu, lakini tunaye makamu mwenyekiti bara na baba yetu ndugu yetu Comrade Abdulrahman Kinana na makamu mwenyekiti Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini tunaye naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar. Lakini tunao wenye viti wetu wa jumuiya za chama, makatibu, viongozi wa mikoa, wilaya mpaka mashina, na tunayo secretariat nzima ya chama. Hao wanakiongelea chama. Lakini hainizuii mimi kama mwanachama na hasa mzoefu miaka 40 mfululizo nikiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, hainizuii kukiongelea Chama cha Mapinduzi, na ndio maana nimekuwa nikikiongelea kwa sababu najivuna kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni kwamba chama kimelipokea tamko la Mheshimiwa Rais la ruksa ya mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Waingereza wanasema very positively. Very positively kabisa, kwa moyo mkunjufu. Kwa hiyo wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuna magrupu yetu, magrupu mengi ya mnaita nini? WhatsApp, ya WhatsApp. Kwenye magrupu yale ambayo mimi ni memba wa magrupu kadhaa ya Chama cha Mapinduzi, wote unaona tunavyokubaliana na hilo ndani ya magrupu, kwa sababu ndio unaweza ukaona ndio tunapokutana kirahisi, badala ya nini tunapigiana simu ndio na nini, lakini kwenye groups mnajadili. Sasa nikikutolea pages zile za watu wanavyojadili, unaona ni kwa kiasi gani wanachama wa CCM wenyewe wamelikubali, wamelipokea. Lakini la pili, mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi taifa alikuwa katika watu wa kwanza kabisa. Ni jumuiya kubwa ujue, jumuiya ya wazazi. Katika jumuiya zetu tuna wazazi, tuna jumuiya ya UWT, tuna vijana. Wa wazazi alikuwa wa kwanza kulikubali. Sasa hiyo ni jumuiya ya chama. Lakini mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Sixbert Ruben, ameita waandishi wa habari na amelikubali na amelipongeza. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma, Alhaji Adam Kimbisa, ameita waandishi wa habari na ameongea kwa kirefu na amelikubali na amelipokea. Sasa kama tuna wenye viti wetu wa mikoa tayari ambao ndio wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM, Na mzee Wasira, nadhani kama umesikia, uliona mzee Stephen Wasira ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM, mzee Stephen Wasira, nilishakwambia ni katika wazee ambao tunaojivuna nao ndani ya Chama cha Mapinduzi na ndani ya nchi yetu. Ameliunga mkono kwa 100%. Sasa ukiwa na wazee wale wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, wenye viti wa mikoa, wenye viti wa jumuiya na wanachama, sisi ndani ya magrupu yetu na hata tunapopigiana simu, unaona kwamba Chama cha Mapinduzi tunailikubali. Sasa kama kuna mwenye wasiwasi ndani ya Chama cha Mapinduzi, sijamuona na sidhani kama yupo. Na kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wetu, kwa mifano michache niliyokupa, tumelipokea hilo na tunampongeza mwenyekiti wetu na kumshukuru kwa kuruhusu hiyo mikutano, na tuko tayari na sisi kufanya mikutano ya ustaarabu kama alivyoagiza.
Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alieleza kwamba aliwaambia wapinzani kwamba na wanasiasa kwa ujumla kwamba wafanye siasa za kistaarabu kwa kuwa yeye anaweza kustahimili pale ambapo lugha kali inatumika dhidi yake, lakini wafuasi wake ambao yeye alitumia jina la chawa wanaweza kushindwa kustahimili.
Ndiyo.
Sasa ukiwa kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wa muda mrefu, ni kwa namna gani unaona mmejiandaa kustahimili siasa za upinzani? Ni wazi, pengine watu wanaweza wakanikoti vibaya, lakini nina hakika kwa taswira ilivyo, upinzani wana njaa kali ya kufanya siasa. Kwa hiyo hofu yangu ni kwamba kwa ile njaa walionayo ya miaka 6 kuzuiliwa, pengine kuna sehemu wanaweza kavuka mipaka kidogo. Je, CCM itakuwa tayari kustahimili?
Mimi si msemaji wa chama, nimekwisha sema, lakini ni mwanachama mzoefu wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka 40. Na kwa hiyo miaka 40 ni mingi kama ukiwa consecutive, yani bila kuacha, mfululizo miaka 40 ukiwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mpenzi mno wa chama kile, ya wa chama hiki cha kwetu hiki cha CCM. Nachoweza kusema ni hivi, aliloliongea mwenyekiti wetu wa chama taifa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba yeye anaweza akawa mvumilivu, lakini chawa wake wasio wavumilivu ikiwa
Ikiwemo wewe sasa, au wewe sio chawa dokta?
alichokieleza Dr. Samia Suluhu Hassan mwenyekiti wangu kwamba yeye anaweza akavumilia lakini chawa wasivumilie. Samia yuko sahihi. Samia yuko
Anamaanisha wafuasi, sio neno baya kusema kweli, ni wafuasi wake.
ndio, sio neno baya. No. Samia, let me tell you, Samia ni rais. Lakini sasa hizi lugha mnazoziongea huko mtaani sio kwamba Samia hazioni. Samia atakuwa anaangalia YouTube, anaangalia LinkedIn, anaangalia Twitter, anaangalia WhatsApp, anaangalia Facebook, sio kokote kule, Instagram. Hizi lugha mnazozitumia chawa nini nini, msifikiri yako kwa ni rais yuko kule na mabodyguard na manini, basi Samia kinachoelekea huko kijiweni mtaani hajui.
Ajui.
Samia anajua, na ndio maana akatumia hilo neno chawa, kwamba chawa wa Samia wanaweza. Ni hivi alichokisema, alikuwa anarudi pale niliposema mwanzo kwamba waheshimiwa CCM na vyama vya upinzani, twende tukafanye siasa ambazo tusipitilize katika kauli tukaudhi upande mwingine. Ndiye alichokuwa naonya Mheshimiwa Rais, tusipitilize katika kauli, tuongee kauli ambazo hazitaleta maudhi.
Safi.
Ehe, hata kama tunasaishana, hata kama tunabishana. Sasa niona jamaa anabishana siku moja kuhusu mpira, timu mbili zilikuwa zimecheza, sitazitaja. Jamaa mmoja akamla mtu teke, nikaona ameenda chini. Tukaanza kuamua pale kwenye viti vifupi mnaita, viti vifupi, viti virefu sijui. Alimtia teke. Wanabishana kuhusu mpira. Tena ilikuwa imetoka sare, draw kabisa. Wakaanza kupigana mateke. Sasa hiyo ndio neno analolitumia Samia linaitwa resilience.
Okay.
Ehe, resilience, uvumilivu. Au sio? Lazima kuvumilia. Lazima wewe mwanasiasa uwe tayari kumvumilia mwanasiasa mwingine, au sio? Ehe, wakati mwingine hata ukitukanwa kama alivyosema Samia. Kwani mangapi Samia wanamwandika? Mangapi wanamsema? Au sio? Unafikiri hayaoni? Mangapi wanasema kwenye YouTube, kwenye nini? Wanasema tu. Kwani unafikiri Samia hayasomi? Anajua, lakini anavumilia, anayabeba, anajua okay, watu wana uhuru wa kuzungumza, ukianza kupiga kelele utapiga na wangapi? Au sio? Na kwa kuwa hawajapitiliza kuleta matusi ya ajabu na kila kitu, anayaacha. Ila anachoonya ni kwamba Yeye anaweza akavumilia, yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais, au sio? Anaweza akavumilia, lakini chawa wake wanaweza wasivumilie. Sasa alichokuwa anatoa message pale ilikuwa ni reciprocal, tunasema kwamba na nyie chawa wangu muwe na resilience. Ndio alichokuwa anawaambia. Hakuwaambia chawa wake straight, lakini na nyie muwe wavumilivu, au sio? Pale mtakapoona watu wamezidisha lugha hivi, wasahihisheni, lakini msirushe nini? Ngumi, au sio? Msirushe mawe, msirushe mataka. Kwa sababu mkifanya hivyo polisi watawakamateni tu. Polisi hawataacha kwamba ni wanachama wa CCM, watakukamateni, watakuweka ndani. Kwa hiyo muwe tayari kuvumiliana na kuelimishana. Kwa hiyo alikuwa anatueleza mheshimiwa kiongozi wetu, mkuu wetu wa nchi, Mheshimiwa Rais wetu alikuwa anatueleza wote, Chama cha Mapinduzi na vyama vya upinzani, kwamba twende tuongee lugha kwenye majukwaa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.